Kagera, asanteni kwa sababu tumeandamana, na ningetamani nizungumze kidogo kuhusu maandamano. Na salamu hizi za maandamano nilizielekeze zaidi kwa viongozi wangu wa mkoa na viongozi wangu wa kanda. Ni hivi, katika historia za mapambano duniani, katika historia za mapambano ya kisiasa duniani, katika historia ya mapambano ya siasa za amani duniani, hakuna tukio la muhimu na la kipekee kama maandamano. Ni mara ya kwanza nimefanya maandamano katika mji wa Bukoba. Mara ya pili. Mara ya kwanza tulifanya maandamano zamani kidogo, enzi ya Jakaya Kikwete, tukidai katiba mpya mwaka 2012. Tulifanya maandamano kutoka Hamugembe kule juu kule kwenye barabara ya kwenda Uganda, tukafanya maandamano mpaka uwanja huu. Lakini leo tumebadilisha utaratibu wa maandamano. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna jambo linaloongeza hisia za wananchi kuliko maandamano. Unaweza ukaona umma ulio kwenye uwanja huu, kuna maelfu ya watu wako mkutanoni wanamsikiliza Mbowe, wanawasikiliza viongozi wengine. Lakini niwaambie jambo moja, tangu tumeanza maandamano Kashai, tumepita kwenye vijiwe vya watu, tumepita kwenye nyumba za watu, tumepita masokoni, tumepita maofisini, tumepita mashuleni, tumepita misikitini, tumepita makanisani. Watu ambao tumewafikia leo na kupeleka ujumbe wa Chadema ni zaidi ya mara 20 ya watu waliokuja hapa katika mkutano uwanja wa Mashujaa. Kwa hiyo viongozi, msifikiri maandamano ni jambo la mzaha. Hakuna kitu kinafikisha hisia kwa wananchi kama maandamano, kwa sababu sio kila chama cha siasa kina uwezo wa kufanya maandamano. Napenda kuambia Bukoba, Chama cha Mapinduzi hawana uwezo wa kufanya maandamano, sio tu kwa sababu wana vitambi vikubwa na shibe, ila kwa sababu vile vile hawana ushawishi kwa wananchi wa kawaida. Wale wanatembea kwa magari hawawezi kutembea kwa miguu kufikisha hisia mbele ya uso wa dunia, mbele ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo viongozi wangu, tambueni maandamano ni turufu yetu. Ndugu wana Kagera, baada ya kuona serikali ya CCM inatuzingua, tukasema hawa pengine tunapozungumza kwenye maridhiano wanafikiri Mbowe anawasilisha hisia zake yeye na mkewe na wanaye. Nikawaambia CCM, mimi nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania, nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania. Na ili mjue hilo, hatutafanya tena mikutano ya kawaida. Mikutano yetu itaamsha taifa, itaandamana na maandamano. Wakafikiri utani. Tukafanya maandamano ya kwanza Dar es Salaam, historia. Maandamano kama yale, tukipeleka malalamiko yetu kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukafanya maandamano ya maelfu ya watu, wakaonyesha hisia zao. Tukasema jambo hili Tulipeleka Mwanza kwenye jiji la pili la ukubwa katika nchi yetu. Tukaenda Mwanza, wakaandamana Watanzania mbalimbali wa makabila yote, wa dini zote, watoto wa mama na wazee. Tukapeleka ujumbe, wenye kuelewa walielewa, wenye kiburi wakashupaza shingo. Tukamaliza Mwanza, tukaenda Mbeya, jiji la tatu kwa ukubwa nchini. Maandamano haya tulikuwa tunatembea kilomita 20 30. Kutoka kule tukaandamana Arusha. Tunaandamana, tulikuwa na mambo manne mahususi tunaitaka serikali yasikilize, kwa sababu serikali yetu na kiburi, lazima kuishinikiza. Mambo manne tulidai. Kwanza, gharama za maisha ya wananchi zimepanda. Hao wenzetu wanaotunga sheria za kodi, sheria za tozo na sheria nyingine mbalimbali zinazoumiza wananchi hawana uchungu, hawajui wananchi wa kawaida wana mateso ya uchungu kiasi gani. Tukawaambia, nyie watu nyie mnaendesha magari ya serikali, mnaishi nyumba za serikali, mnalipiwa mfanyakazi na serikali, mnalipwa mishahara na serikali, umeme mnawekewa na serikali, simu mnazotumia zinalipiwa na serikali, umeme mnaotumia mnalipiwa na serikali, mafuta ya magari yenu na matengenezo ya magari yanalipiwa na serikali. Na nikisema serikali ni kodi za wananchi, ninyi wananchi wa Bukoba. Hii mijitu imeshiba, na mijitu iliyoshiba haijui mwenye njaa ana maumivu kiasi gani. Uongo kweli? Tukawaambia kuna namna nyingi za kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi, ziko njia nyingi. Gharama kubwa za maisha ya wananchi zinatokana na kodi ambazo hazifanani na kipato cha wananchi. Watanzania wanalipa kodi na hawajui wanalipa kodi. Jambo hili nimelisema na tutalisema. Tukataka serikali ipeleke bungeni mswada wa makusudi wa namna ya kupunguza gharama za mafuta, namna ya kupunguza gharama kwenye bidhaa muhimu kama sukari, mafuta, pembejeo za kilimo, ili wananchi wa kawaida waone neema ya kuzaliwa wa Tanzania. Hii mijitu imeshiba, hawakutusikiliza. Tulidai kufanyika kwa marekebisho ya msingi ya sheria za uchaguzi. Mheshimiwa Wenje amezungumza hapa. Tuna sheria za hovyo. Hawa CCM wanajua kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki hawawezi kushinda. Kwa hiyo marekebisho yote ya sheria za msingi za kuleta demokrasia ya kweli kwenye nchi yetu hawazitaki. Tukawaambia mabadiliko ya sheria za uchaguzi sio maombi kwenu, ni takwa la kitaifa. Mtalifanya mpende msipende, kama sio leo, kesho litafanyika. Na niwaambie viongozi wangu, msiwe na tabia ya kuona kwamba bila CCM kukubali sisi hatuwezi kulazimisha mabadiliko. Ni lazima tujiamini kwamba tuna uwezo wa kulibadilisha taifa hili, tukarejeshe furaha, amani na raha kwa Watanzania wetu, kwa Watanzania wenzetu.
Tulidai serikali ipeleke bungeni muswada wa sheria utakaosimamia mchakato wa mabadiliko ya katiba. Hawa watu hawataki kwa sababu wako peponi, hawaelewi suruba ambazo wanawasababishia Watanzania wenzao. Zaidi ya yote, tulitaka serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ijifunze kusikiliza maoni ya Watanzania. Serikali yetu inajifanya wao wakishafanya maamuzi wanafikiri nchi yao hii. Margaret Thatcher alisema katika taifa linalojitambua hakuna mahali popote kuna fedha ya serikali. Serikali kwenye nchi yoyote haina fedha. Fedha yoyote iliyoko ndani ya serikali ni fedha ya walipa kodi. Kwa hiyo mkiona serikali ya Tanzania imefanya chochote, msifikiri ni hisani kwenu, ni haki yenu, ni kodi zenu. Nimesema maandamano ni kupeleka hisia za wananchi. Chama ambacho kina uwezo wa kuandamana leo, niwaambie ukweli, ni Chadema. Na kwa sababu nguvu ya maandamano ndio kipimo cha taifa, ndio kipimo cha kura ya wazi kukubalika kwa chama cha siasa. Viongozi wangu, mmetembea leo, mmetoka Kashai, mnajua maelfu ya wanawake waliokuwa wanatupungia mkono kule barabarani. Mmeona mamia na maelfu ya watoto wa shule wanapunga vidole viwili. Mmeona walimu, manesi na wamachinga barabarani, vijana wa bodaboda. Kama kuna wanasisi ambao tumekutana naye leo wameona wivu, kwa sababu mkutano tuliofanya leo, hamasa tuliojenga Bukoba leo ni zaidi ya mara 20 ya mkutano huu. Na ndio sababu nawaambia, nimezoea maandamano ya kilomita 20. Siku nyingine nikija kwenye maandamano Bukoba, msinipeleke kwenye maandamano ya kunywa chai haya ya kilomita 5 haya. Nilitegemea leo tuende mpaka Kashura, tuende mpaka Hamugembe, tuende mpaka Nshambya, Bukoba nzima tuimalize. Tupeleke ujumbe kwa wale wenye uwezo wa kuja mkutanoni na wale walioko nyumbani na wale walioko madukani ambao ni lazima wafanye shughuli zao za kiuchumi. Wote tumewachia ujumbe leo kwamba chama hiki